Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Hey yo, what's poppin'? It's so cool. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mtu mzima Diamond Platnumz, mtoto wa mzee Nyange, mtu ambaye anatusumbua sana hapa nchini Tanzania. Yaani ukizungumzia kati ya kipele ambacho kinawasha kila muda watu wanataka wakikune, basi ni mtu mzima Diamond. Yeye ameendelea kutuonyesha zile kejeli fulani hivi za kibabe akiwa nchini USA, nazungumzia United States of America, yani Marekani huko. Ameendelea kuwakimbiza kinoma noma wasanii wakubwa na kuonyesha kwamba yeye ana bonge la love na kila mtu. Diamond Platnumz awali alikuwa South Africa akiwa anaandaa album yake, huku akiandaa playlist moja kali na wasanii ambao tayari amekwisha kutuonyesha baadhi yao ambao watashiriki katika collab yake, collaboration ambazo ameziandaa mamen. So Diamond aliweza kutuonyesha kwamba kwenye albamu yake patakuwa na msanii kama Focalistic all the way from South Africa, jamaa fulani hivi ambaye anapiga mapiano vibaya sana. Lakini hakuweza kuishia hapo, akatuonyesha collaboration ngoma inajulikana kwa jina la Rai, ameifanya na mtu mzima Wizkid, bonge moja la track, na video yake iliweza kuvuja. Ni video clip kilikuwa kinamuonyesha Diamond akiwa kwenye gari yake ile Carina, akiwa anavimba na mwanadada mmoja hivi na ngoma ikiwa inapigwa humo ndani. Diamond akarudi nchini Tanzania akakaa kama wiki fulani hivi chache, baadaye akaenda South Africa kushuti baadhi ya videos, akarudi tena Tanzania akaenda kisiwa ambacho kinajulikana kwa jina la Zanzibar, akakaa huko akaenjoy, akafanya maisha yake fresh tu, lakini baadaye jina lake likatoka katika tuzo za BET Awards, Black Entertainment Awards. Jina lake lilikuwemo katika kategori moja ambayo palikuwa na mtu mzima Burna Boy, na baada ya kutangaza Diamond hakuweza kushinda, alishinda mtu mzima Burna Boy katika kipengele cha Best Act 2020, au sio? Akaweza kuichukua mshikaji mzima Burna Boy, lakini Diamond akasema yo, ilikuwa ni mashindano tu, kwa hiyo lazima patakuwa na mshindi, patakuwa na watu ambao wameshindwa. Burna Boy alivyoulizwa, bana, unamzungumziaje mtu mzima Diamond? Akasema Diamond he's a lion of Africa, yani ni msanii mkubwa Afrika na ni mtu ambaye tunamtizama kwa sababu sisi Nigeria mziki ulikuwa ushaendelea since before. Tumekuta wasanii wakubwa kutokea Nigeria wanafanya collaborations za nje, lakini kwa East Africa hususan nchi kama Tanzania wasanii wengi walikuwa hawajaanza kuchomoza kimataifa. So Diamond ameweza kuipigisha hatua Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hayo yalikuwa ni maneno ya Burna Boy kuhusu mtu mzima Diamond. Alimpa shout za kutosha, lakini Diamond hakuishia hapo, akakutana na mtu mzima ambaye anajulikana kwa jina la Swizz Beatz. Swizz Beatz ni mme wa Alicia Keys. Alicia Keys cha kufanya kazi na mtu mzima Diamond katika albamu yake, nyimbo moja kali kinoma noma. Diamond alipitisha vocal humo ndani, nyimbo ilizidi kuwa kubwa. So amefikia nchini Marekani, akifika kwa mtu mzima Swizz Beatz akiwa kama ndiye producer ambaye ataisimamia albamu yake. Albamu imeonekana kuwa ya moto sana. Diamond alikutana na mtu mzima anajulikana kwa jina Busta Rhymes, ya kuishia hapo akakutana na Akon. Siku ya jana alionekana akiwa na mtu mzima Wiz Khalifa, mshikaji fulani from Terror Gang or Die, TGOD, yani waliweza kuwa pamoja na ikasemekana kwamba kuna mkwaju fulani hivi ambao wanauandaa, licha ya kuandaa ngoma na Busta Rhymes, kuandaa ngoma na Akon, kuandaa ngoma na mtu mzima anajulikana kwa jina la Wiz Khalifa. Pia ana ngoma na upcoming rapper artist ambaye anatikisa vibaya sana kule United States of America, namzungumzia Soleil bana, au sio? So Diamond, lakini katika fukufuku ambazo tumezidi kuziangalia kutokana na zile posti ambazo Diamond alikuwa nazo, tunaona yuko na watu wa karibu. Ilipata kuonekana posti moja ambayo Diamond alikuwa na ukaribu na mshikaji ambaye ana hang out na Nicki Minaj, namzungumzia mme wa Nicki Minaj bana, waliweza kuwa pamoja na yule mshikaji aliweza kumposti Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wakasema yo, this is nice, Diamond featuring Nicki Minaj, chochote kinaweza kutokea katika albamu yake hapa Mpya. Diamond atupromise kwamba albamu yake itakuwa ni album moja kali sana duniani na sio Tanzania tu na East Africa, bali itashika dunia kwa ujumla. Diamond pia kuishia hapo. Siku ya jana tukamuona yuko na manager ambaye anamsimamia mtu mzima Kanye West, akaweza kupiga naye picha. Lakini mbali na hayo, Diamond aliweza kukutana na mtu mzima ambaye yuko karibu sana na Jay-Z, na yeye kama unavyomuona hapo waliweza kupiga picha na kuhang out. So Diamond milango imezidi kufunguka na mama yake ameweza kuzungumza na kusema kwamba mwanangu basi ana kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kamjalia. So kama kamjalia Diamond, basi ameijalia Tanzania yote, kaijalia Afrika kwa ujumla na duniani worldwide. Unazungumziaje Diamond kukutana na wasanii, anapiga nao picha, anavimba nao, anatembea nao, kitu ambacho kilikuwa sio kawaida kwa Tanzania. Msanii gani ambaye alikwisha kuenda akavimba na wasanii wakubwa kama hawa? Ukiulizwa utasema jibu hakuna. So respect to this icon of TZ, mtu mzima Diamond Platnumz, tunamheshimu sana na tunamtakia all the best. So kama una maoni yako, drop comment yako hapo chini ya kumtakia heri Diamond, na msanii gani ambaye unahisi wakipiga collaboration kutokea nje albamu yao itatamba kinoma noma na albamu itakuwa kubwa na ngoma itazidi kupenya na kuumiza masikio ya watu. Ikumbuke kwamba kuna taarifa za karibu kwamba Diamond anaweza kuachia ngoma na Burna Boy mkali kutokea all the way kule Nigeria, ambaye anatamba na ngoma inajulikana kwa jina la Kilomita bana, sio? Washikaji hao wawili wote wanasadikika wako nchini United States of America wakiandaa album zao, huku album ya Diamond ikisimamiwa na Swizz Beatz, wakati album ya Burna Boy ikiwa inasimamiwa na mtu mzima anajulikana kwa jina la PDD. So unaweza ka drop comment yako hapo chini. Afrika unaiona wapi? Ama giant wawili Diamond na Burna Boy kwenye track moja, mzee wangu wewe utasema nani ataua undani hapa na kuwekea kamata kamata na kilomita, baadaye itakuwa ni noma sana. So drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. ROBBY, that is my name, the PV Public Voice all the way from Biguza TV. So bonyeza alama subscribe, share na wana, utakuwa umetisha sana. Ciao, I love you, much respect, I'm out.